Sasa baby, mimi nina nia ya dhati kukusomesha katika lile swala lako la usomaji. Sawa. Ila sasa hivi wewe mwenyewe unaona hali ni ngumu na somo lako linahitaji hela nyingi mno.
Kweli mi najua saizi hali ni ngumu sana.
Sasa basi mimi nilichoamua niuze hii nyumba ili ipate kukusaidia wewe katika swala zima la ada.
Mbona umechukua uamuzi mgumu sana kuuza nyumba?
Sikia. Ni kweli uamuzi mgumu. Sasa nitafanyaje? Na wewe mwenyewe unatambua sasa hivi hali ilivyokuwa tete, hali nzito mno. Na wewe somo lako linahitaji hela nyingi mno. Mimi hii nyumba naiuza milioni 20 ili milioni 10 ipate kukusaidia wewe, milioni 10 iliyobaki katika mambo madogo madogo ya nguo, chakula. Hiyo kozi yako wenyewe hata sielewi, sijui civil nini, sijui civil engineering inahitaji hela nyingi mno.
Civil engineer. Sawa, kwa sababu umeamua na mimi napenda kusoma. Nakushukuru mpenzi wangu.
Sawa, haina shida. Na chingine ukisoma hiyo kozi yako hiyo, sawa, itatusaidia sisi kupata nyumba zaidi ya hii. Jumba lenyewe la ulisi hili
Kwa tutapata nyingi zaidi ya hii.
nyingi zaidi ya hii.
Kweli eh? Sawa.
Si unaniamini lakini? Sawa.
Sawa mpenzi wangu.
Hapo umenielewa. Bwana. Sio mkaidi kaidi.
Sawa.
Bwana mjomba, mimi nimefuata ushauri wako.
Ndio maana yake.
Bwana, mimi nataka nifanye biashara. Unajua kabisa sasa hivi hali ni ngumu mno. Ngoma ngumu.
Yaani maisha sio tight peke yake, maisha hadi tracksuit, umenielewa? Yaani hali ilivyokuwa ngumu sana, jana nilikuwa mitaa ya kati hapo, umenielewa?
Hapo kaya.
Ehe, mbele naongozana na mbuzi, nyuma niko mimi mwenyewe mchizi, umenielewa?
Ndio.
Naona mbuzi anafanya, nikasema mbona sio kawaida yake, umenielewa?
Kweli.
Baada ya muda naona Big G imeruka, na maana mbuzi alikuwa anatafuna Big G muda wote, umenielewa? Kwa hiyo mpaka mbuzi ameacha nyasi anakula babilishi, ndio ujue hali ngumu. Jamani.
Umeona maisha magumu tafsiri yake.
Yaani mpaka kwenye nyasi mpaka babilishi. Jamani.
Sasa basi mjomba, umeona bwana.
Ndio.
Mimi nia yangu kuja hapa kuomba ushauri wako. Mimi nataka niuze kibanda.
Ndio. Yaani unauzaji wewe, una huruma na viumbe, unauza kibanda kuku analala wapi?
We naye sio kibanda hicho.
Nani?
Nyumba. Ule mjengo alioacha marehemu mzee, ule mimi nataka niubane.
Ah. Ehe. Uibane nyumba? Uibane nyumba wewe, ukiibana nyumba sitalia.
Nataka niuze bwana, na yanko bwana unazingua bwana.
We bwana.
Ili mradi katika mambo yangu yaende sawa. Unajua mimi nataka nifanye biashara.
Si ndio?
Mimi nishaona mijengo kibao wale familia ya kina Nyange ile. Unajua ile ina mijengo kibao.
Eh, ndio.
Kwa hiyo biashara ambayo nitaenda kuifanya mimi itanisaidia nifanye, yani nipate mjengo kama ule.
Au kama inawezekana kama ukoo wa kina Nyange, umenielewa? Au na mimi ni ukoo wa kina Nyange, ni ukoo ule ule.
Sawa, hiyo itapendeza wote tuwe au namna gani?
Au namna gani? Au namna gani?
Wote tuwe familia mzee Nyange.
Oh yeah. Si ndio?
Bwana.
Sasa ngoja nikwambie, ukiuza nyumba unataka kufanya nini?
Kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Ali Msuya. Yeye ni TPTP nini huku na huku nini mjanja mjanja. Huyu alimtoa mtu kutoka 200,000 mpaka bure.
Nadanganywa na mwili wangu, ehe.
Kutoka 200,000 mpaka bure. Umeona?
Du.
Kwa hiyo kaniambia kuna biashara fulani yeye anafanya hiyo biashara mimi nikiwa na milioni 20 nafanikisha. Kwa hiyo nikatoka huko nije kwako ili niombe ushauri, tunafanyeje, niuze?
Ushauri. Hilo halina noma, kwa maana kwamba chunusi sio kwa mwanadamu, hata jini anaitwa chunusi, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoona, wewe unataka ufanye mambo ya client thing.
Nini?
Yaani kwa Kiingereza bwana, basi sawa.
Sawa mjomba.
Kiingereza cha mzungu, achana na wewe mtu mweusi, umenielewa?
Ndio, achana navyo. Ndio.
Yaani kwa maana kwamba baba yako hii nyumba ile ameifanyia mambo ya jasho, umenielewa?
Ndio mjomba.
Nakumbuka walikuwa mtubee mtu hizo mbili sana.
Mtu mbili
Waliiba reli, umenielewa? Wakaibeba mtu mbili reli wakaipeleka Kigoma.
leli.
Wakataka kuibana bahari, nikamwambia kausheni mpaka mpate vyombo vya kubebea.
Mjomba hapo niache kidogo.
Umri nao.
Ndio.
Umenielewa eh? Achana na uongo mwingine.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nakuruhusu uza nyumba, lakini ufanye kweli business.
Biashara.
Lakini alikadhalika na mimi usinisahau sana kwenye chochote kitu.
Mimi nakusahauje mjomba bwana. Chochote kitu hata buku hapo unapata kwenye milioni 20 bwana.
Mimi na umri kuna mtoto fulani mtaani nimempenda kinoma noma.
Wewe.
Ila akaniuliza hela unayo? Alafu akaniambia sije ana maneno yao, ananiambia je, tutawezana?
Ah, wewe na wewe si una kitambi hicho.
Si ndio maana mwenyewe ananiambia tunawezana.
Na huwezi kuwezana.
Nikamwambia anko anasema tutawezana.
Eh,
Mimi mwenyewe kwenye mambo yangu anko tu nikakuwa jisendani, lakini nikiwa juu mimi mjomba wako
sasa mimi nawahi huku madalali.
au nikusindikize.
Hapana, usinisi. Wewe tulia anko bwana.
Mimi na kitambi tutawezana.
Utawezana? Wewe sasa kama vipi wewe mazingira wewe mchumba nini? Wewe fanya hivi. Na wewe uza kibanda hicho, si unajua.
Ah, mimi bado bado. Sasa wao kwenye kitambi ndio kinafanya kazi au maisha ndio yanafanya kazi? Eti na kitambi tutawezana, wakati mambo yanayofanya kazi mengine.
Uoga wako ndo maskini wako mjomba. Poa basi mjomba.
Jamani.
Haina shida.
Ila yako nayo usi si umelisi kwa nani?
Wako.
Mweusi kaka hawa. Ah bwana.
Yaani wewe blaza unajua unafeli yani. Yaani wewe blaza katika vitu ambavyo unafeli mwanangu unafeli hapo. Yaani sijui umefikiria nini yani. Yaani ufikiria nini mpaka unataka kuuza hii nyumba eh?
Wewe nyumba yako, wewe hujapewa mjengo. Wewe tena katika watu ambao wamepewa mjengo mkali, ujue wewe mwanangu umepewa mjengo mkali. Wewe umepewa mjengo mkali kule mjengo wenyewe.
Kuna vitu vingine unajua unaenda lesi. Si unajua eh? Hivyo unaenda lesi, unakuwa unaenda lesi afu unaenda lesi za maana ujue. Sisi hatutaki hizo. Si unajua haina hiyo. Sisi tunataka vipi ujue mwanangu nisikilize blaza. Hizo tamaa. Wewe unataka hela, tukae tuongee, niite mdogo wako, mdogo wangu wewe bwana hivi hivi na hivi. Hizo lesi.
Wewe njoo ukae hapa. Sawa, wewe si unaona mimi na faidi hapa. Njoo ukae hapa. Mimi niende kwenye jumba lile pale. Afu kitu ambacho wewe hujui, kesho tu nikienda ile pale, kesho tunapata mteja na iuza ile pale. Afu uone.
Kwa mwanangu unaona nono lile, unaona ndo ile, yani ndo unaona nani, wewe ndo ile ya juu au vipi?
Ah.
Mwanangu sikia. Yaani blaza unafeli. Katika vitu ambavyo unafeli, mimi nakuchana unafeli.
Acha nifeli.
Sasa ili zangata mwanangu haifiki hata mbali. Mimi tunaisha wawili mwanangu, hii uuzi nyumba afu mambo mengine yanaenda vipi?
Nitakupiga vibao ujue, unanikosea heshima ujue.
Ukitaka zife anza, ukitaka zianze kupigika, piga.
Mimi na wewe mkubwa nani?
Yaani ile kuna swala kubwa, hata mstimu wenyewe mkubwa vile vile.
Mwenye maamuzi nani?
Kuna swala maamuzi sasa hapo, kuna swala maamuzi hapo. Hapo kuna swala maamuzi ndio tunashirikiana kwa sababu sisi ndugu, wewe utauzaje nyumba ya ulisi?
Sasa si ndo nakushirikisha kwamba mimi bwana nauza hii nyumba.
Ushirikishaji gani huo kwamba unakuja unanipigia mstari eti mimi nauza nyumba, hilo swala gani hilo? Mambo gani unakuwa na feli ba mdogo?
Tukifeli si basi tumefeli. Nyumba ya nani?
Ya mzee.
Mzee yuko wapi?
Mzee kafa, lakini hii nyumba si ndio ulisi wake kwa alama.
Basi kama kafa na nyumba inakufa hii. Gofu tu wote tumekuwa humu ujue. Wote wewe umekuwa humu. Sijui nani Bashiru kakuwa humu. Huseni sijui kakuwa humu. Mimi nimekuwa humu. Sasa mimi niendelee kulingangania tu ninapoenda huku jumba la ulisi, ninapoenda huku jumba la ulisi.
Utauzaje nyumba ya ulisi? Utauzaje nyumba ya kwako?
Si ya kwangu.
Umeambiwa na nani nyumba ya kwako? Hiyo nyumba yako, nyumba kati ya mzee, nyumba ya ulisi.
Basi nauza.
Wewe pesa gani unakuwa kama nani bwana?
Sawa, nenda babu, nenda.
Wewe una bahati vizuri tu na blaza yangu. Mwanangu, ungekuwa sio blaza yangu mimi nishakuchinja, nishakuweka, nishakupiga supu. Wewe blaza gani unakuwa kama nani mtu mwenyewe mweusi afu sijui familia gani?
Njoo nenda babu.
Naenda ndio mimi simpange hivyo mwanangu. Afu baridi poa.
Nenda. Yaani wewe mwanangu kuuza nyumba imeonekana kama ile nauza nchi mwanangu au nauza kundi la sanaa.
Hii nyumba mwanangu, ukiendelea na itikadi zako mimi nikija kusikia mwanangu naitia kiberiti yote hapo ukose na mwenyewe. Alafu nenda bwana Doti.
Nenda babu. Kwanza wewe mpaka uje hapa nyumba ishauzwa hii.
Tutaona sasa.
Mteja nishapata.
Sasa bwana Mashaka, we kikubwa zaidi ambacho unachotaka kukijua katika hilo swala la nyumba ya kaka yako ni nini?
Unajua nini? Katika vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua ujue. Sasa hivi mienendo ya ndugu yako haieleweki. Bora mimi mwanangu zamani nilikuwa nakula mipepe nini nahangaika najulikana mimi mvuta bange fresh najulikana mimi mwanangu nishakata kamba. Ila yule bwana anaenda lesi afu lesi zenyewe hata sizielewi. Mimi simuelewi, kila siku ananiambia wewe mimi nauza nyumba, mimi nauza nyumba mdogo wangu sijui hivi na hivi. Simuelewi, afu sababu za msingi kiniambia mimi nishakwambia mimi kakako. Sasa wewe unamuelewa nini ndugu yangu? Mimi nakuja kwako wewe blaza. Sasa unajua zile kwa vile nyinyi lika moja wewe blaza yangu. Umeona? Bwana yule labda unaweza ukajua. Hebu ni chimbe chimbie yule ana tatizo gani?
Yule bwana anauza nyumba kisa mwanamke. Sasa wewe rafiki yangu, unajua kuna vitu vingine unaweza ukamwambia mtu afu akakuona wewe akili huna. Haiwezekani mtu mzima na akili zako uende ukauze sehemu unayojihifadhi, sehemu ya kulala, nyumba ya urithi, eti umsomeshe mwanamke. Yaani unaonekana wewe una mapungufu sasa hivi.
Sasa wewe ndugu yangu, fikiria ili jengo mimi nimezaliwa, nimekuwa mpaka sasa hivi midevu hii inaenda kuzeeka. Jengo hili ili niendelee kukaa kwenye gofu. Babu, nauza hii nyumba milioni 20. Bei ya jogoo tu milioni 20. Milioni 10 natumia kumsomesha ule demu, milioni 10 mazagazaga yake nini. Yaani mimi katika hiyo milioni 20 situmii hata senti moja.
Ndugu yangu,
Kitu ambacho wewe hujui, yule mwanamke yupo hapa.
hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua vile unavyoongea Maneno yako na muonekano wako kama vinatofautiana. Wewe kwa hali yako ulionayo una kauli kweli ya kutoa kwamba hili ni gofu? Umezaliwa hapa, umekulia hapa. Kwa hiyo wewe umekulia kwenye gofu. Sikiliza nikwambie kitu. Huna haja ya kutumia akili nyingi kutoa maamuzi katika hili. Najua we ndugu yangu umelogwa. Sio kawaida yako. Kwa sababu katika hali ya kawaida mwanaume mwenye akili timamu aliyekamilika kwenda kuchukua maamuzi ya kumsomesha kimada, tena elimu ya juu, elimu ya kutumia mamilioni.
Civil engineering hiyo.
Sawa, tukatai, lakini unachokiamua wewe ni kibaya kwa sababu kinatia hatiani hatima ya maisha yako.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Wewe hapo unavyoona ina ubaya gani? Hapa achomoki jino moja. Na mimi naiuza itakataka hii. Naiuza itakataka bei ya jogoo, namsomesha ule binti. Yaani kitu ambacho wewe hujui, milioni 20 yote namaliza kumsomesha ule binti.
Yaani hapo kwa kweli hapa rafiki tena sina.
Kwa hiyo mimi sina akili. Wewe unaniona mimi sina akili.
Hapa rafiki. No, sikiliza, hebu kuwa na maamuzi ya busara bwana. Wanawake sio wakufadhili. Yaani wewe utoe milioni 20 umpe mwanamke fadhila kweli, tena mwanamke ambaye hujamuoa, sio ndugu yako, humfahamu, unampa milioni 20. Una akili timamu?
Haya.
Sikiliza basi, wewe cha msingi fanya kitu kimoja. Badilisha maamuzi.
Sikiliza, yule demu anaenda kusomea kozi nzito, kozi ya kujenga mijengo. Tukiuza hii takataka, mimi nikiuza hii milioni 20 bei ya jogoo, milioni 20 ndogo sana. Naiuza hii takataka. Sawa. Naiuza hii takataka hiyo milioni 20, namsomesha ule mtoto. Sawa. Akirudi, akienda akirudi. Akienda akirudi. Tunatengeneza mijengo zaidi ya hii hata 20.
Picha linaanza, akienda akirudi ana mimba. Wanawake hawafadhiliki ndugu yangu. Leo unajisikia kwamba anakuita baby baby, unaona uko na thamani. Kesho atakugeuka kuone wewe takataka na hivi mfupi kama kisakapwipwi. Shauri yako.
Mimi nimekuita hapa wewe unishauri ujue.
Tulia kwanza, subiri kwanza. Mbona mwenzako Mashaka ile nyumba ya Kiburugu hajafanya hivyo?
Uona mwana timamu yule?
Yule ndo ana akili sasa.
Mimi ndo nina akili sasa.
Na sasa subiri, akija kupata taarifa hii mtavurugana. Japo mali yako mtagawana.
Sasa yule si ndugu yangu, yule mtoto mdogo, yani mimi naanza mimi, anakuja sijui Hussein yule ndo anakuja Mashaka.
Sawa.
Nani mkubwa? Mimi nimekuita hapa mwanangu unishauri afu unaniletea deposio.
Sawa, twende.
Babu, au wewe unataka milioni 20 nikupe wewe? Haya basi nauza hii nyumba milioni 20 nakupa wewe.
Sasa unipe mia nini? Wewe akili una. We uuze nyumba mimi unipe milioni 20 ya nini? Wewe ukalale nje, wewe uuze nyumba afu mimi nijisikie safi kabisa.
Sasa unataka wewe si roho inakuuma mimi kumpa yule binti. Nauza hii nyumba milioni 20 nakupa wewe babu, unasemaje?
Wewe umelogwa.
Sawa nimeroga, ondoka nyumbani kwangu.
Miaka yote hatufanyiani hivyo.
Sawa tufanyiani hivyo, ondoka nyumbani kwangu.
Sikiliza, na hebu kuwa na maamuzi yako. Wewe umekuja umeniita ili nije nikushauri. Alafu
Sasa huo ushauri unanikandia.
sasa wewe ulitaka nikushaurije? Mjomba wako anajua.
Unakuja. Achana naye yule bwana. Wewe sikia, ondoka nyumbani kwangu. Mambo ya mjomba kujua, mambo ya nani kujua ya kuhusu.
Sasa
Wewe ondoka. Mimi na yani kitu mimi ninachojua nauza hii nyumba milioni 20. Wewe unakuja unishauri wewe uamuzi uliochukua mbovu. Babu tembea.
ndugu yangu, usifike huko.
Tembea babu. Tembea. Na kuitia mwizi.
Kwa hiyo unataka kunipanga kwamba yani mienendo ya blaza zile lesi zote zile kama kachanganyikiwa, yani ni kwa sababu ya demu, anauza nyumba kwa sababu ya demu akamsomesha.
Hiyo ndo jibu. Wala una haja ya kutafuta maswali mengi, kalogwa. Baba pale kuna mtu kaloweka gunia. Tena kwenye mvua alikauki. Yaani hilo alikauki. Nimejaribu kumuelekeza lakini wapi? Haelewi.
Sikiliza sasa blaza, unajua. Unajua kimazingira sasa hivi yule blaza anaenda lesi, si unajua eh? Sasa hiyo kesi mimi niachie mimi. Hiyo kesi tuachie sisi ndugu sasa tuanze kuichezea nayo. Yule inawezekana akauza nyumba kwa ajili ya demu. Yaani demu mwanangu anauza nyumba kisa demu. Alafu mwanangu ulikuwa wapi? Unamsikilizia tu, unamsikilizia hata kumpa ushauri wa maana, hata kumkazia kazia. Yule.
Sasa unamshaurije mtu mwenye maamuzi ambayo hataki ushauri? Kwa mfano ndo kashalogwa, wewe unashauri nini kwenye uchawi? Ili ushauri vizuri kwenye uchawi na wewe ukamloge aliyemloga.
Ah, haina noma.
Unanielewa?
Si mmepanga vya kushikiana ndio maana mnaita shikaji. Sasa sikiliza, tufanye hivi. Mimi mwanangu mwenyewe mchawi ujue, kama uchawi yule demu mwanga, mimi mwenyewe mwanga ujue, na milizi mpaka kwenye macho ujue. Kula bange sio mchezo, zile bange zenyewe uchawi ujue. Sasa nisikilize, mimi ile kesi niachie mimi, nitachoenda kukifanya. Niachie mimi.
Ila usichukue maamuzi ya hasira. Wewe chukulia, yani ukichukua kwa hasira tu utafanya maamuzi yasiyofaa.
Nisikilize, mtu anauza nyumba afu ya ndugu yako anauza kisa si demu, akasome demu, mimi hajanisomesha kisa ya nyumba yenyewe.
Huo umama huo we nisikilize, haina hiyo. Haina hiyo, endelea kuongea na mimi, mimi naenda kumalizana naye yule demu.
We Mashaka.
Achana na mimi. Mjomba bwana, twende tu katika uhalisia, si unajua? Mimi bwana nimekuja hapa bwana, milango hili.
Ndio. Moja sana.
Wewe sasa hivi unatetea uovu kwa nini?
Do, jamani. Sasa hapo wangu unachokifanya wewe, yani ni sawasawa mimi nimeenda baharini, niko nchi kavu, umenielewa? Alafu samaki wanapiga stori zao, mimi nielewe wanapiga stori gani? Si nitaonekana kavu?
Ah, hujui eh? Tusiende mbali.
Ndio.
Tusizunguke sana. Mwanangu jana alikuja, sijui jana sijui juzi alikuja ule mtoto ule mweusi mweusi ule mwanangu kama kunguru ule pale. Alikuja hapa mwanangu kuja kuomba ushauri wako ukampa, si ndio?
Sasa kama hii mweusi kaa kunguru na mimi nimefanya naye mweusi kaa kunguru na mimi kunguru.
Baridi tu, baridi.
Baya.
Baridi.
Baridi.
Sasa mwanangu wewe alipokuja hapa mwanangu akaja kuomba ushauri wa kuuza nyumba, alafu wewe mjomba ukamkubalia, ukaona ile mazingira safi aende akauze, si ndio? Na umekubali kabisa.
Kabeba mwenyewe kaenda kuuza. Yaani yako ngoja nikwambie, siwezi mimi kumpatiki yule, ingawa hata darasa moja sijapita, sijai kusaisha, umenielewa? Yule kaja hapa ameongea maneno kweli anataka auze nini? Mjengo. Nikampa maneno makali sana. Nikamwambia wewe unauza nyumba unaenda kulala wapi? Umenielewa? Nimemkanya sana.
Yaani mjomba mimi naongelea mambo ya A, wewe unaongelea mambo ya B. Wewe umemruhusu yule mtoto achukue nyumba ile auze kwa nini?
Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mimi
Kwa hiyo mjomba, wewe mjomba unakataa au sio? Mjomba nimepata alcohol zako ujue mtaani. Mimi nimepata alcohol zako kwamba wewe mjomba ndio unampatiki yule mshikaji kwa kila jambo lake analofanya yeye fresh tu.
yaani mimi nimpetiki hata ualimu sijai kusomea tiki si ndio vema? Umeelewa?
Unajua mwanangu, wewe mwanangu zumbukuku uelewi au sio?
Ni kweli.
Wewe mjomba mwanangu wewe zumbukuku uelewi au sio?
Ni kweli.
Mwanangu nisikilize ujue mjomba. Unajua katika watu ambao mimi nilikuwa nachukulia ni mjomba, ni tumeachiwa, ni wa maana, ni wewe ndio ile skankano maana ndio wewe hapo mjomba wangu.
Ile baridi.
Alafu mwanangu akuja kufanya vitu vya maana vya kipumbavu, anaenda kumruhusu yule mshikaji aende kuuza nyumba. Unajua kisa nini anaenda kuuza nyumba? Kavu nini? Sasa kwa nini unamruhusu sasa kafanya issue kama hizo hapo?
Yaani mimi ananionea na kibao najipiga, ananionea. Umenielewa? Yeye anataka kufanyia nini? Mtoto mbaya jamani, mtoto mbaya sana. Yaani mimi sijamwambia chochote na hapa kabisa sijamwambia chochote, nimemkanya sana. Yaani nimemkanya mno.
Yule jua mwanangu kaenda kuuza nyumba kisa demu.
Wi
Anachukua hela anampelekea demu.
yule dogo kumbe namna gani nini? Mwanangu dogo anaharibu ile ile.
Mimi ndo nakupanga kauza nyumba kisa demu mwanangu, sijui aenda akamsomesha mwanangu, aenda kumfanyia nini namna gani vipi? Mwanangu hela zote anakula demu ujue. Sasa unakujaje kuruhusu mambo ya kipuzi kama hayo hapo?
Dogo anafeli kinoma yani.
Mjomba bwana Nkali, mwanangu tutakuja kutilinganya humu ndani, tutakuja kutilinganya mwanangu kifurugobe, mambo yote mwanangu tutakuja kuharibiana.
Yeah.
Mwanangu tutatilinganya mwanangu, mnanijua mimi nanuka kama nguru ujue.
Ndio.
Mwanangu dosi dosi matanda bless fresh mwanangu paka ndani kule tunatiana mambo ujue. Sasa nisikilize.
Yeah.
Mimi hapa mwanangu Mashaka mwanangu naimaliza mwenyewe. Kimazingira kajikuta yeye anajua kuuza ile nyumba na yeye mmeshirikiana, si ndio vile kisa mkampe yule demu aende kufanya mambo yake, si ndio? Mjomba mwanangu tunasomeana kesi.
Hii bwana.
Nitachoenda ukifanya mimi mwanangu.
Ndio ile.
Tunageuzana kifurugobe mwanangu, ba mdogo ile nyumba haiuzwi.
All right my man.
We kafu nini unamtetea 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 umekuwa Bwana Yesu. Majomba wengine nao wanasemaga mama lakini sio mama kabisa.
Mwanangu huyu namuelewa huyu mwana huyu. Huyu kwangu huyu namuelewa vizuri. Sababu mara ya mwisho alimkabaroba siafu. Namba ya polisi nayo ipatikani.
Shem vipi?
Shemu. Mshemu na nani? Mimi shemu wako.
Bado sikuelewi shemu. Niweke wazi kuna nini?
Tutaelewana tu. Mbona swala dogo? Ipo hivi. Wewe sasa hivi unajikuta mjanja, si ndio? Unajikuta wewe ndo creator, wewe ndo Michael Scofield. Yaani unajikuta sana unajua kucheza na akili za blaza yangu pale au vipi? Yaani wewe umemteka, umemtia juju, umemtia kila kitu wewe unajua wewe. Makolombwe zote umefanya wewe. Wewe si mchawi sana. Mwanangu mimi mwenyewe mchawi ujue. Si wenyewe wachawi familia yetu ujue. Nisikilize vizuri. E bwana, habari za kutuingilia sisi kichwani, kuenda kujikuta wewe unaijua familia yetu kutuzidi sisi wenyewe tulivyo. Mwanangu, sitaki.
Shemu, mimi sikuelewi kwa sababu tu unanilaumu, alafu unaniambia nisikuite shemeji. Sielewi kuna nini?
Sikiliza mwanangu, unaiona hapa copyright, twende kwenye usawa. Nashukuru Mungu nimekukuta hapa. Wewe mwanangu sasa unajikuta mjanja, si ndio? Yaani unajikuta wewe unajua kucheza na akili za watu, si ndio? Unajua kucheza na akili za blaza yangu pale, unajua kucheza na akili zake, au sio?
Kivipi shemu, mbona sikuelewi? Niweke wazi.
Afu swala kwenye mimi shemeji staki bwana. Unahitaji mimi shemeji kati unalamba lamba huku uso unalamba lamba huku na sokonya sokonya. Eh bwana, nisikilize hapo hivi. Najua plani ulioipanga kwako wewe. Naijua vizuri mwanangu ulioipanga. Ila mwanangu, hiyo plani yako ulipanga kichwani, ikija mwanangu kutekelezeka, jua mimi nadili na kichwa chako. Unavyojikuta wewe mwanga kutuzizi sisi, unaenda kumloga blaza yangu, yaani unamloga, mimi nakuangalia, napita naye unaniangalia, afu unajiita mimi shemu, shemu. Yaani kwanza tutaki chapa yako pale nyumbani. Nisikilize. Sikiliza, sikiliza, usitaki kuongea, unaongea. Unaongea nini? Unataka kuongea nini Kiingereza? Nisikilize nikupange. Najua umeplani wewe uende ukasome, blaza yangu mimi achukue fito zake auze ile nyumba kupelekee wewe hela zako uende ukasome, si ndio? Sasa hiyo plani yako sitaki kusikia wala kuona hilo jambo ulilopanga likaje likatokea. Mwanangu, nitakuvunja. Eh bwana, hiyo plani yako ikija kutimia ujue na kichwa chako hakipo.
Mimi sielewi kitu chochote. Ungekaa na ndugu yako shemeji uongee naye.
Sina muda wa kuongea na ndugu yangu. Ila tambua hivi, dosi dosi matanda blesi blesi kuliko kufunga mlango mankinduli 10. Nikija kusikia mwanangu wewe umechukua fito chako na yani blaza kachukua fito zake kauza kile kibanda, mwanangu nakuja kudili na shingo yako, nakuja kudili na kila kitu chako. Kichwa. Panya.
Wewe ankali, njoo njoo ndugu yangu, njoo bwana. Njoo njoo bwana, mtoto Mashaka yule mimi nitampasua.
Mimi haraka maana nini?
Mtoto Mashaka mimi nitamvunja yule.
Nani?
Mashaka.
Ehe.
Depo anazoniletea sio, anakuja nyumbani kwangu anabwata rafiki yangu, tatizo la mimi kuuza nyumba yeye anabwata. Yeye nyumba inamhusu nini? Yes, ana nyumba yake kule. Umeona bwana, mtoto Mashaka mimi ananiingilia kinoma katika mambo.
Aya, na wewe anakuingilia na wewe unakubali.
Ah, sio kuniingilia huko na wewe. Umeona nyumba ile pale nataka kuuza, lakini yeye ananiambia wewe unauzaje nyumba? Yes, ana nyumba yake. Lakini yeye anaingilia mawazo yangu rafiki yangu, hataki niuze nyumba.
Ngoja nikwambie jambo moja. Yaani mimi unavyoniona ni kama polisi, umeelewa?
Ndio, wewe.
Nimeenda kijiweni maskani, nimewatilisha wauni. Umeelewa? Lakini wewe mmoja wapo ulikuwepo, nimekuona. Leo umekuja kituoni mwenyewe unakuja kushtaki nimekabwa. Haya, sijakudaka.
Mbona sikuelewi sasa mjomba na wewe naye.
Wewe umenidanganya unauza nyumba sana.
Ndio nauza.
Unaenda kufanya biashara.
Kabisa.
Kumbe ila unaenda kumpa demu sana.
Wewe umesikia wapi mimi nampa demu naye?
Mashaka kaja kunichana afu kaja akaniwekea mikwala sana.
Mashaka alikuja hapa.
Yaani kaniona mimi kama mtu, lakini mimi ile ile. Ile akaniwekea mikwala sana, lakini kaja ile ile kama mimi kwangu ile sera ndipo nikaona baridi nikaushe kwanza.
Mashaka alikuja hapa. Mashaka anakuongopea, Mashaka yule muongo, Mashaka yule hataki mimi niuze nyumba. Mimi ile nyumba naiuza kwa nia njema tu mjomba.
Ngoja nikwambie, unajua wanawake hawana maana. Ila unampa demu, umenielewa? Zamani alikuwa tu Adamu na Hawa, lakini mwanamke akaweza kumsaliti Adamu wakati wako wawili tu.
Sawa.
Je, dunia tu wanaume wengi, usaliti mwingi mwingi mwe.
Ndio, ndio.
Umenielewa? We hela ukimpa demu mimi nakosa hela. Kama vipi tugawanye sawa kwa sawa.
Ah, mjomba bwana, kiukweli mjomba bwana. Mimi kweli ile nyumba Umeona? Ila hela nampa demu.
Ah, kiko wapi?
Umeona bwana, sema sitaki watu wajue. Umeona leo watu wakijua watanionyesha mikono, oh, jamaa jau kauza nyumba kisa demu. Yule jamaa hivi kauza nyumba kisa demu. Simuona Mashaka yule ndo anasambaza umbea. Yule mtoto yule kavu yule, ujue mtoto yule.
Ehe.
Ehe, ile 5,000 mimi nakutoa fresh baridi barafu.
Aha.
Wewe unaonaje?
Aha. Yaani utaongeza kidogo kwa sababu ile mimi inakaa kwa sababu dogo asione anakuja eti anaongea ongea na bwata mimi muuni kitambo. Umenielewa?
Mashaka wewe.
Ukampe taarifa ikiwezekana. Mwambie kama atashindwa kumudu kwenye palingi mtubee, naweza nikatumia njia ya ushirikina.
We mloge.
Basi mimi nienda kwa mganga wangu yule yule ambaye anasongaga ugali kwa kutumia kijiko. Umenielewa? Yule mimi namuelewa.
Ehe.
Naenda kumloga ujue.
We mloge.
Sitaki lawama.
We mloge, mimi nakuaminia kwenye logo wewe nakuaminia ujue. We mloge, serikali haijui uchawi.
Baridi, alafu mpe CD moja, lakini neo silopoke kwa watu unaona, kwa sababu redioni watafungia nyimbo zangu, umenielewa?
Moja. Ndio, ndio.
Mimi ndo nimeanzisha singeli.
Wewe.
Usione majirani wote wakatizi katizi hapa, umenielewa?
Ndio.
Mwambie nani wa kwanza katika dunia hii kupiga mswaki na kusukutua nani?
Alianzisha singeli. Wewe.
Sisi wauni kitambo, umenielewa? Sisi wauni kitambo. Uliza nani alianzisha singeli? Ila chura hizi sio ngoma zangu, umenielewa? Ila singeli ndo ile ile.
Ndo wana.
Ah, bwana, umenielewa?
Haya basi.
Ile kingine nikupe siri nyingine, ila sitaki mwambie mtu.
Ah, simwambie mtu.
Umenielewa eh? Nishakaba sana kuku. Wote unaona kwa uza chips mimi ndo nakaba. Umenielewa?
Sawa, sawa.
Na lingine ukiona mamuvi yanaonyeshwa sehemu mbalimbali yale ya kutisha yale.
Ndio.
Schwarzenegger hapana, sijafanya naye biashara.
Mazombi ile.
Ma vampire.
Mavampire.
Ukiona yale meno yanatoka humu, mimi ndo nimewauzia. Ila siri ili COSOTA wasidili na mimi.
Ndio. Ah, sawa mjomba.
Umeona?
Hilo lenyewe hilo.
Sasa nikilala usije ukang'oa, maana utatajirika vibaya.
Haina shida.
Na mimi hela
Basi sawa mjomba.
nisije nikalala ukang'oa, utatajirika.
Umeona mjomba? Mimi niache kuuza ile nyumba, kuuza hilo jino, hela tugawane.
Achana na jino langu,
Mbona kama hivyo mjomba?
achana na jino.
Sasa nini mamtu? Ile swala mimi nimefanikisha. Nimeuza ule mjengo na mzigo wote huo hapa.
Kwa hela zote zote umeniletea mimi mpenzi wangu niende shule.
Hela zote milioni 20. Umeona? Sijatoa shilingi 10 huko. Hapo mjomba Mkweche alikuwa anataka ganji kuona hapo. Sema nitamtuliza.
Yaani umeuza nyumba hujachukua hata hela moja, yaani zote umeniletea mimi.
Shilingi 10 sijachukua.
Asante sana mpenzi wangu, kweli nimeamini unanipenda.
Haina shida. Mimi nilijua tu nikichukua hela huko naweza nikakufelisha. Haina shida. Ila sasa hakikisha inakuwa kweli.
Usijali, mimi nitaenda kusoma. Mimi si unajua mimi napenda kusoma. Nitaenda kusoma ili baadaye maisha yetu yaje kuwa mazuri.
Yaani umekuja nyumbani na maneno magumu kama anko yako, umenielewa? Wewe umeniambia bwana, kwenye hela unanitoa ukiuza nyumba sana, umenielewa? Hela yote umemgawia demu, ganji yangu iko hapa. Umeamua kunidhulumu, si ndio maana yake?
We mjomba, tatizo lako umefeli. Wewe ndo umefeli. Mimi nishakwambia vizuri bwana, siku fulani mimi nauza ule mjengo na ubana. Wewe umekaa umejichelewesha chelewesha huko, unakuja dakika za majeruhi ndo unakuja unadai hela.
Nimechelewa, nionyeshe fagio. Tusiongee hivyo hata kama nimechelewa mimi sina fagio, unanielewa? Tuongee jambo moja. Ina maana hela umempa zote demu.
Hela kaondoka nazo, kashaenda kusoma huko. Mimi sina shilingi 10 hapa.
Kwa hiyo ndiko kuniambia mimi nimepigwa yani.
Mimi sijakudhulumu, wewe mwenyewe ndo umekosea bwana mjomba.
Yaani hela zote umeenda kumpa demu.
Sasa mimi ningefanyaje mjomba?
Nataka kujua sana nielewe, ina maana mimi nimepigwa yani.
Upigwe vipi? Mimi tushaongea mjomba na wewe, tushaongea tushamaliza kwamba bwana mi siku fulani nauza nyumba, njoo uchukue hela. Ukasema haya, umesubiri umekaa tu unasubiri taarifa. Mimi sina simu, nimeuza nyumba mpaka simu. Mimi nimetoka na begi tu pale ndani mjomba.
Yaani hiyo sio sababu sana, umenielewa? Ilitakiwa jambo moja, unanielewa? Kwa nini mitandao ipo usifanye pale chenjikota ukanifuadia?
Sina simu, kidogoli nimeuza.
Kwa hiyo nimepigwa ile.
Hela ndio zimeondoka.
Asante sana. Mi wewe si mtoto wa dada.
Ndio mjomba wewe.
Mi ndo anko yako, umenielewa?
Ndio.
Sasa mimi nafanya jambo moja sana, umenielewa? Nafuta uanko, umenielewa? Wewe anko yako anko Shamte.
Sasa hivyo anko unakosea, hivyo unakosea bwana na wewe.
Yaani wewe umenipiga ile umeenda kumpa demu, wewe anko nafuta, anko yako anko Shamte.
Sasa hiyo unatangaza mpaka umati ujue ndugu yangu na wewe kama hela nimempa demu.
Ile umeenda kumpa demu, ile umeenda kumpa demu.
Ah. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje?
Ile umeenda kumpa demu.
Hiyo nayo unataka watu wasikie.
Ile umeenda kumpa demu.
Oa mjomba. Kausha basi mjomba na wewe.
Nauliza kuna mtu kaibia?
Amna.
Umeenda kumpa demu mtoto lene pumwe.
Basi mjomba, sikia, sikia, sikia. Sawa.
Nakuelewa.
Wewe jino lako sidili. Tuuze jino basi hilo.
Nauliza kuna mtu kaibiwa?
Hamna.
Mtoto ana pumwe. Jamani mkubwa gaidi wewe. Ile najua je kufanya.
Fresh, wewe kama unakataa undugu fresh, kama unanikana mimi mjomba wako, mimi ndo mjomba wako damu damu, kama unanikana fresh, baridi. Mbona kike kike tena vipi?
Na nyali, kunyali analibata. Sasa nataka nifanye jambo moja sana. Umenielewa?
Ndio.
Naongea jambo moja, jina la mama yako nalijua sana. Kukuloga kwako na kuloga kidogo sana, na kuloga kwa 3,000.
Sawa, wewe niloge tu, wewe fanya chochote unachotaka.
Tangawizi, karoti, na kuloga nipate na sukari kidogo, sukari.
Wewe niloge mimi.
Sukari, shuga sukari. Na kuloga wewe nienda kusema kwa Zuchu.
Sawa, wewe ukiniloga fresh, niloge, si umeamua?
Pumbavu sana.
Basi sawa, usijali. Vitu vingine tutaweka sawa.
Sawa baby.
Yes. Nani? Na mbona mmeshikana hivi?
Kwani wewe nani?
Hebu acha masiala bwana. Kuna muda sio masiala. Huyu nani?
Na unapata ujasiri gani wa kuniuliza mimi kwamba huyu nani?
Jessica, kwani nani huyo?
Bro, tulia. Tulia. Wewe nani huyu?
Kwani wewe nani?
Jessica, wewe leo mimi unijui?
Mimi sikujui. Kwanza mimi naweza kufahamiana na mtu kama wewe jamani? Eti baby, wewe unaona kweli na kuingia akilini mimi nifahamiane na mtu kama huyu, yani haeleweki.
Ah, wanawake. Wanawake, wanawake. Blaza, huyu mimi mpenzi wangu mimi huyu Jessica, na nimeshatumia hela nyingi kwake.
Mpenzi wako huyo?
Nani mpenzi wako? Mimi sikujui.
Blaza, blaza, samahani. Mimi huyu mpenzi wangu.
Yaani sikujui. Kwanza atakuwa na shida baby.
Jessica, au ana shida ya hela huyo. Kuja basi kwanza tu.
Wewe una uwezo wa kunipa mimi hela bwana? Wewe una uwezo wa kunipa mimi hela? Mimi nishatumia milioni 20 kwa huyu mwanamke. Nimeuza nyumba ya ulisi ili nimsomeshe, unashangaa mpaka sasa hivi yupo hapa.
Nani uliompa wewe milioni 20 akasome yani?
Kumbuka basi, mimi si nimeuza nyumba ile sasa hivi na tanga tanga tu.
Mimi sikujui wala siwezi kufahamiana na mtu kama yani ueleweki, sijui upoje yani da kama yani sijui umetoka wapi yani da mimi baby hata sielewi.
Una data na uweupe. Una data sijui na hii mi uchafu hii midevu sijui.
Eh, boy, sikiliza basi.
Hata mimi kuvaa hivi naweza.
Baby, mimi usimjui, naomba tu tuende maana hata tunaona tu anatupotezea muda.
Yaani ningetumia ile
Si unajua tena.
Mama mtu anaongea kama chizi, sio chizi.
Tuondoke baby. Bani hata haeleweki.
Hebu tupishe kwanza tuondoke bwana.
Jessica.
Bwana usinishike, niache bwana wewe. Hujanikosea kitu na wala sikujui wala sina mpenzi kama wewe, nywele hizi sijui yani hata hazieleweki bwana, itupishege huko.
Hizi si zile zile Jessica, Jessica.
Wewe mwache bwana, vipi bwana?
Wewe nawe nini?
Nenda bwana wewe.
Jessica.
Jessica, ni nini kile unachonifanyia? Eh? Hivi ni nini kile unachonifanyia barabarani mimi Jessica?
Mi kipi kibaya nimefanya pale?
Jessica, hivi huoni kama umenidhalilisha?
Unasimama na mwanaume barabarani kabisa eti anakusamia, eti mpenzi wangu, bibi wangu, maana yake nini sasa hii?
Mimi nimeshakwambia yule simjui, sijawahi kumuona. Labda atakuwa amenifananisha. Mimi simjui mpenzi wangu.
Jessica, usinifanye mimi punguani, sina akili hata kidogo. Naelewa fika kabisa. Yule mtu kwa mtazamo wake kabisa, dhahiri shahiri, anavyozungumza tu inaonyesha kabisa anakujua wewe kiundani kabisa.
Kweli mpenzi wangu, mimi yule simjui, simjui wala sijawahi kumuona. Ndio kwanza nimemuona pale leo, simjui.
Hivi unasema eti sije kuonana naye? Hivi katoka watu wote kawaacha waje kukufuata wewe.
Mimi nimeshakwambia simjui, labda akanifananisha. Simjui, ningekuwa namjua mimi ningemkataa pale. Simjui.
Jessica, nisikilize kitu kimoja. Sawa. All the case. Najua unafanya hivi kwa sababu unajua fika mimi nakupenda.
Kweli mimi simjui mpenzi wangu. Kwa nini uniamini? Lakini mimi simjui yule wala sijawahi kumuona. Yaani ndio kwanza nimemuona pale leo, simjui.
Okay. Over the case. Sawa.
Wewe niamini mimi mpenzi wangu.
Wewe unajua mimi unafanya hivi kwa sababu mimi nakupenda. Unajua fika kabisa mimi siwezi kwenda sehemu nyingine popote pale.
Mimi mwenyewe nakupenda. Mimi yule simjui wala sijawahi kumuona. Ndio kwanza nimemuona pale leo.
Hii kitu isijirudie tena.
Haitajirudia.
Mimi nina hasira. Nina hasira bado kidogo nimtie makofi pale.
Mpenzi wangu.
Oho. Naahidi kama haitojirudia tena hichi kitu.
Haiwezi kujirudia tena mpenzi wangu. Mimi nakupenda.
Kweli. Nakupenda bwana, usinifanyie vitu kama hivi mpenzi wangu, sawa?
Oya, oya, vipi? Sikiliza.
Hauna hata salamu vipi?
Vipi hiyo vipi?
Haya, ongea na kazi zangu kibao.
Wewe sikilize sister yako kwa.
Sijui.
Oya, nyinyi mnajikuta majeuri sana, alafu mnajikuta ndo mnajua kuongea sana, au sio? Sister yako uko wapi? Songei maneno mengi.
Sijui. Kwani umesikia mimi na mbebo wake kila nakwenda naenda naye?
Mwenyewe au sio?
Sio nyodo. Umenisimamisha, ongea.
Au sio?
Wewe kaka vipi?
Sikia.
Kwanza niambie umenisimamisha nini? Na kazi zangu kibao.
Unajua nitakuvunja. Njoo, njoo, njoo.
Wewe kaka vipi sitaki?
Nitakupwisha, njoo. Nitakupwisha. Tulia hapa, njoo. Njoo. Kaa kule. Unanikimbia, unanikimbia mimi, unakimbia, unajua kukimbia wewe. Unajua kukimbia mwanangu? Eh? Mwanangu nisikilize mwanangu, mimi nina roho chafu kinyama, unaniona mimi mzuri, wewe unaniona mimi mzuri. Mimi roho yangu mbaya, sura yangu mbaya. Mimi mwanangu sielewi. Niambie dadako hapa.
Katoka na bwana wake.
Katoka?
Kaondoka, hayupo.
Subiri kwanza. Mwanangu sijakuelewa. Hebu ongea tena, sister yako upo wapi?
Sijui ameenda wapi.
Kwa hiyo unataka kuniambia sister yako na bwana mwingine, au sio? Eh?
Sijui.
Oa, we, oya. Mwanangu, kwa nyinyi mnajikuta mnajua kucheza michezo, mnacheza michezo ya last card au sio kwetu sisi, au sio? Mnachukulia sisi kama karata au sio? Oya wewe. Wewe. Mimi mwanangu nguru mwanangu, kama unanijua mwanangu, wewe mimi nguru mwanangu. Mimi mwenyewe mashaka naishi kimashaka mwanangu, roho yangu mashaka. Maisha yangu mashaka, naishi kimashaka, demu wangu mashaka, afu mwanangu ujue nisikize nikwambie vizuri. Dada yako kaya kanyaga na kayamunya. Kachukua hela, kasepa nazo kinyamsisi, kaenda kutumia kibosi na bwana yake mwingine, afu nakuja huku kumleta, au sio? Kwa katoka kana na bwana yake, au sio? Nisikilize sasa. Tusiende mbali wala nini. Tusiende mbali. Nitakachomfanya nikimkuta ama zake ama zangu mwanangu.
Sawa.
Sio umeelewa, mwambie nachukua supu ile. Ile bimpoli yake nachukua naikata naitia supu naenda kuipiga nani, naigandisha kesi kuna jenzeni. Sio umeelewa, nenda kampe taarifa, alafu habari zako za kuongea ongea kunipiga maneno sitaki. Toka! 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 Sawa. Kafu nini mimi naongea na wewe alafu unajikuta unajua kuongea ongea kuongea sana. Wewe mauluma nini mimi mwenyewe ndo vile.
Sasa wewe Mbona unazidi kunichanganya? Wewe umemshuhudia Jessica wakati juzi tu ameenda kusoma, yuko chuo. Mimi nachojua sasa hivi Jessica yuko chuo.
Yule chuo, yani yule kasharudi hivi. Nimemkuta na mwanaume mwingine, sasa sijui kampendea weupe, sijui kampendea nini yule. Mbona kama mimi tu? Lakini yeye kaja kunikataa eti anijui, anamjua yule, afu wananilingishia rafiki. Yaani milioni 30 imepotea, milioni 20 imepotea hivi hivi, milioni 20. Mimi nilitegemea kwamba akienda huko, akirudi tutafanya makubwa. Yeye katumia mgongo wangu mimi kwenda huko kusoma kujiendeleza kimasomo ili akirudi na mimi nitumie mgongo wake yeye. Lakini amekuwa tofauti tofauti, yani tofauti.
Hapo ndugu yangu umefeli.
Tena vurugu kweli.
Da. Yaani haya niliyokuwa nakwambia sasa ndo yametokea. Tumekaa pale kule kwako ukanifukuza. Bwana toka nyumbani kwangu, ushauri wako siuelewi, sijui umefanya nini nini. Mimi nilikwambia brother, cha kwanza mwanamke hafadhiliki. Sasa wewe umekwenda kumfadhili mwanamke, eti milioni 20 imetoka benki, milioni 20 kaenda kwa mwanamke. Sasa utegemea kinachokuja ni nini? Si ndio hicho?
Sawa sawa, tunafanyeje sasa? Yani hata kwa mganga twende rafiki yangu. Mimi haiwezekani rafiki yangu, milioni 20 nimetumia. Nimeuza ile nyumba sasa hivi sina hata pa kuishi, nipo haya. Yani mimi nilitegemea kwamba yule mwanamke akirudi vile nilivyokuelezea kwamba tutajenga nyumba, tutafanya hivi, rafiki yangu tofauti, tofauti, yani mambo yameenda tofauti.
Sasa sikiliza, ushauri wangu ni hivi. Kwanza kabla sijakupa ushauri, ngoja nikupe story moja hivi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Tadeo Mutalemwa. Alikuwa anafanya biashara ya ndizi, anatoa Bukoba, analeta Dar es Salaam. Kaanza mkungu wa kwanza, wa pili, wa tatu, akafikisha mtaji wa milioni 30 kwa kuhangaika. Sio kwamba alikuwa amekaa, anahangaika. Sasa bahati mbaya siku moja akafikisha mtaji mkubwa, anapiga simu, huko nimepata hela sasa hivi napiga biashara na mtaji wangu sasa hivi milioni 30. Nikamwambia hongera blaza, umekuwa ndugu yangu kibiashara, umekuwa mfanyabiashara mkubwa. Weka gari huko Fuso limejaza mandizi, anakuja Dar es Salaam, yamefika wapi kule sijui wanaita kuna Kitonga, kuna huu mlima gani Usekenke. Imefika Sekenke ikakubali chali, mzigo wote ukatumbukia kwenye ile shimo la Sekenke pale.
Basi.
Sikiliza basi, ulivyotumbukia mzigo pale akapoteza mzigo wa milioni 30 na gari ikapotea. Sasa swali, huyu anaenda kushtaki kwa nani?
Wewe rafiki yangu unazingua rafiki yangu. Sasa wewe unafananisha ndizi na nyumba. Ndizi hizi ndizi na nyumba. Ndizi ngapi hizi? Mbili. Nyumba. Yaani mtu akikutaja nyumba ina maana ni kitu kikubwa. Wewe unafananisha nyumba na ndizi. Yaani nyumba uje kufananisha na vitu vya kijinga rafiki yangu.
Sijamaanisha kwamba nyumba nimefanisha.
Hapa tupo wapi?
Hapa tupo kwenye shamba la ndizi.
Ah, tunafanana na mtu aliyokuwepo kwenye nyumba.
Sasa usizidharau ndizi zangu. Mimi mwenyewe nimejitahidi, nimelima hizi ndizi. Usizishushie heshima bwana. Sikiliza. Tunajua kabisa ndizi kweli hazina thamani kama sehemu ya kujihifadhi. Hilo ndo la kwanza. Lakini pia hiki ni chakula. Ila sasa nimekutolea mfano huo ili uone kwamba kumbe kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Sasa ukipoteza usikate tamaa, cha msingi wewe tukajipange, kinani chako cha mkaa kile uende kama utakuwa unalala pale pale, maisha yaendelee, hamna jinsi tena hapo.
Nianze moja moja. Mimi namloga, namloga, ya mama namloga.
Hakuna jinsi hapo. Hata ukiamua kumloga ikusaidii.
Mimi namloga.
Yaani dada, leo tembea tembea yangu nimekutana na Mashaka.
Mashaka?
Yaani Mashaka amenipiga. Yaani kanipiga kama mtoto mdogo.
Mashaka? Mashaka gani?
Huyo huyo shemeji yako unamjua, mwenye milasi yule, kama yani anapenda sana kufunga funga kitambaa hapa. Yaani
Kakupiga kisa nini?
kasema kwamba wewe umemshawishi mdogo wake, kauza kiwanja, kaogea pesa, umeenda kusoma, ulivyorudi umerudi na bwana mwingine, yeye mdogo wake umemsaliti. Kwa hiyo sasa kesi zako wewe na kuja kupigwa mimi. Kaniuliza, huyo mdogo wako sijui dada yako yuko wapi? Nika mimi sijui.
Wewe na kuingia akilini.
Akili lazima niingie kwa sababu mimi ndo nimepigika.
Sasa nisikilize. Siku nyingine ukitoka huko na mada mada zako zisizoeleweka, sijui Mashaka, sijui kanipiga, sijui nini, vitu ambavyo havieleweki. Sitaki kabisa kuvisikia humu ndani. Ukija hapa ongea habari nyingine. Umeshindwa, nyanyua vimguu vyako hivyo kalale. Sio kunaniambia sijui Mashaka. Labda umepigwa umefumaniwa huko. Mimi nitajuaje?
Kwa huu upumbavu unakwambia mimi kupigika mimi, makosa yako wewe nakuja kupigika mimi.
Ujinga kabisa.
Alafu kingine kaniambia kwamba hakija kukukamata, anaukata iko kichwa chako. Ujumbe wewe niliopewa. Sasa utajua mwenyewe.
Haya sawa, kama ndo mmeambiana hizo habari, sawa.
Kwa hiyo binadamu wanasema binadamu wakutani milima si ndio hiyo. Wewe kunichukulia mimi demu. Wewe una uzuri gani kwa? Si kama mimi tu.
Oh, nipishe nipite kwanza mwanangu.
Kwa hiyo wewe unajifanya ile kama umetoka jela leo, kila demu unaomuona unataka kuteleza tu. Kila demu unaomuona unataka kuteleza tu, au sio? Sasa mimi nakwambiaje? Hapa tunaonyesha ukinguge huku piti, hapo utoki, wewe wauni kibao shosimu ya stori zako kwa waniona ile mwana.
Oya babu, hebu sogea basi mwanangu nipite mwanangu ile demu wangu mimi afu unaniambia nini wewe babu?
Mimi wewe unanielewa sema jeuri wewe. Mimi nimetumia gharama nyingi kumsomesha yule mtoto zaidi hata milioni 30, afu wewe kirahisi unamchukuaje demu wangu?
Sasa mimi nanihusu nini?
Yaani
Hebu acha.
tulia tulia, wewe wewe kumakodinda stamina Roma. Wasemaje? Na kupiga chembe kidevu sasa hivi unakaa hapo deki.
Oh, sogea ni. Oh, sogea nipite babu unajua.
Roma. Upiti wewe hapo upiti. Wewe unachukuliaje mimi? Wewe unachukua mimi demu rafiki yangu. No. Fresh. Fresh wewe si wifi yake Nguge. Wewe kunichukulia demu umeichukulia kunipiga unipige. Baridi. Baridi tutaoneshana. Huko unaenda kukutana na kina Rajabu Nziongo. Rajabu Nziongo. Shaambia ndio. Ah. Pombe yangu nimwagie, demu nichukulie. Leo umekaa kikorofi wewe. Najua nakwambia.
Mimi kama nilivyokuambia, huyu mtu nataka umpoteze kabisa.
Sawa.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hii kazi yangu ufanye ipasavyo vizuri sana.
Sawa mkuu.
Yaani kuhusu malipo wewe ndo shaka kabisa.
Sawa.
Sawa, tutawasiliana kwenye simu.
Haina shida mkuu, mimi nitafanya hivyo.
Nakuamini sana. Wewe ni shababi. Kwa hiyo sitarajii kutegemea upumbavu wa aina yoyote wewe.
Sawa.
Sawa, hii kazi ifanye ipasavyo kama navyotaka mimi.
Sawa. Sawa.
Na nahitaji majibu kamili yaliyokuwa sahihi.
Sawa.
Mimi nakupa hela, yaani nawekeza hela kibao mwanangu, afu kazi yenyewe unafanyia utumbo ni upuuzi tu. Sasa unamshindaje mwanangu kitu kidogo mwanangu kile mkononi kidogo kidogo mwanangu nakushindwa wewe? Nini maana yake sasa? Oya, sikiliza mwanangu. Mimi sikupi hata shimia. Yaani kama umeshindwa kazi hapa utegemei hela hamna, hakuna hapa ya kukupa. Yaani ikiwezekana sepa. Toka! Yaani kajua bonge la jana uge bonge la shababi rafiki yangu afu na kitu chochote kile.
Yaani naomba unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Umeelewa? Naomba unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Yaani kwanza umenihangaisha sana. Nia yangu sio nikukamate kwa kutumia nguvu, lakini umenilazimu nitumie mbinu zangu za kijeshi sana. Unajua mimi nilikuwa mwanajeshi mkubwa sana. Umeelewa? Kama ulishawahi kusikia bomu linaitwa Atomic Bendi, lililipuliwa mahala panaitwa Hiroshima, Japani. Sasa ile sio Hiroshima. Unajua kwa nini sivui kofia? Hapa kuna alama ya mfumuko wa bomu. Lile bomu la atomic limepigwa hapa, sio Hiroshima. Limepigwa bomu moja hapa, boom. Kwa hapa kichwani niko flat screen. Ndio maana huoni TV za chogo kulingana na mimi Hiroshima Atomic sipo ulimwenguni. Hapa unaongea na mimi lakini kiroho sipo nani, kimwili nipo nani. Nyinyi ni mavumbi, mtarudi tena mavumbini. Umeelewa? Sasa naomba nikwambie jambo moja. Wewe ndio umefanya mjomba wangu kauza nyumba milioni 20, amekugaia wewe hela. Kwa hiyo nisitumie nguvu. Naomba unipe hela mara moja.
Kweli hela amenipa, lakini mimi nimepeleka shule mjomba, nimepeleka shule.
Ndiyo. Nini? Unaona sura hii? Naitwa Shumileta. Wengi wanapenda kuniita Mama Lini, wengine Sensia Kani, Rock the Rock. Umenyelewa? Nisije nikakutoa roho yako ukageuka kama chura maalum ngurumo. Toa hela. Naomba hela. Toa hela 10,000 nyingi mnazekaga kwenye maziwa. 10,000 naomba 2 au 3.
Mimi nimebaki na hii hapa mjomba,
Jamani, buku. Du. Yani nitegemea 10,000 unaweka kwenye maziwa, yani buku.
mimi nimebaki na hii hapa mjomba,
Do. Katika milioni 20, yani milioni 20 umebakiwa na buku.
mwingine nimepeleka shule.
Hongera. Sio mbaya kuambulia buku, milioni 20 na ambulia buku. Japo jasho langu halijaenda kuteka mara moja, haina noma. Nafumba macho upotee mara moja, nikifungua macho yangu na kugeuza ya moto bendi. 1, 2, mwendo wa kijeshi nenda. Hi. Bwana, nimeteka, nimeambulia na dogo. Nini watoto wanaita dogoli? Nimeambulia smartphone. Buku na smartphone. Kumbe amekaroki. Kumbe amekaroki.
Achana nayo, itanisumbua mpaka nitoe loki, wakati buku nimepata, wataokota wengine.
Nadhani kama tulivyoongea. Sasa mimi kilichobaki hapa ni utendaji wa kazi.
Ah, mimi napiga kazi.
Nishachoka na usumbufu na ule mtu. Sihitaji tena usumbufu wake.
Hiyo kazi niache mimi naenda kuifanya. Wala usina wasiwasi. Hauna shaka na mimi?
Sitaki maneno maneno kibao. Ila mwenzako naye alikuja hivyo hivyo, afu mwisho wa siku akaja kutoka kapa. Kwa sitaki maneno maneno tena.
Sasa sikiliza. Yule mtu naenda kumkata kichwa. Na nakuletea kichwa chake hapa. Na kama inawezekana, wewe nipe nusu. Hiyo nyingine nikikuletea kichwa chake utamalizia. Sawa.
Hicho kitu sahau. Hivi ikija katokea wewe ukaja hujafanya kazi yangu vizuri, inadhani nakuaje kuhusu hela zangu? Afu nishakulipa.
Kwa hiyo uniamini mimi?
Hata kama hii tatizo, hii ni kazi ndugu yangu. So rafiki, so ujamaa. Fanya kazi yangu na mimi nikupe pesa zako. Maliza kazi tumalizane.
Sasa sikiliza. Hiyo kazi nitaifanya. Wewe ni bingwa wa kuharibu mapenzi ya watu eh?
Wewe nani mbona kama hivyo unashika umekaa ni kwa mbali hapa. Wewe nani?
Unataka kunijua mimi?
Lazima nikujue.
Mimi ni dawa ya wapuzi wasiojielewa kama nyie.
Utanichosha sasa na wewe kidole na macho. Wewe vipi?
Sijaja kuongea sana, bali nimetumwa nije kuchukua kichwa chako nimpelekee Dibwa.
Kichwa changu mimi uchukue wewe. Kichwa changu mimi uchukue wewe. Ah, chukua. Wewe chukua sasa. Ah, chukua sasa. Chukua.
Nikichukuliwa demu wangu sio mimi ni pombe. Wow. Mimi na mind kishenzi ujue. Alafu mamuuza naye, huyu pombe leo unakunywa sana ondoka. Wewe unanilipia wewe. Unanilipia wewe. Eti wewe unanilipia wewe pombe. Hey. Safi bora nimekutana na wewe. Konkoro mkuu. Kwa hiyo wewe yaani wewe unajifanya ile tinted kali kama unioni vile kumbe unaniona au sio? Wewe wakunitumia mimi watu. Eh? Wewe wakunitumia mimi watu kuja kuniua sijui kunitoa kichwa. Wewe usikelele pombe yangu wewe, pombe hainukagi. Mbavu. Kwa hiyo wewe umeona bora utume watu kuja kuniface kuliko kuniface wewe mwenyewe au sio? Sasa wewe leo hapo upiti.
Oya, kwani wewe unanijua mimi wewe? Oya, sogea babu nipite, mimi naenda zangu kazini sasa nishachelewa. Sogea nipite, nachelewa kazini bwana.
Kazi gani una kazi? Kuna mtu mwenye kazi mjini hapa. Wewe mwanangu leo upiti. Wewe upiti. Kama ulikuwa na mpango wa kupita uende wapi upiti. Kwa hivyo nishawapanga maji.
Wewe kwani mimi unanijua mimi wewe?
Kwa hiyo mimi sikujui au sio? Wewe unasahau mimi sikujui. Wewe umenichukua demu wangu unanichukua mimi sikujui au vipi? Tulia. Tulia, wewe upiti ba.
Unasemaje?
Leo upiti, wewe umenitumia watu usiwaje kuniua mimi, mimi sasa nakuua wewe.
Hebu sogea bwana.
Ngine tuwe tena mtu mwingine. Au nikusaule nini? Eh? Nikusaule?